Fuata nasema tena shalom. Ninamshukuru Mungu kwa kuendelea na mafundisho yetu kuhusu kuhamisha mpaka. Na tulitoa katika kitabu cha Mezali na tuliona ya kwamba kitabu cha Mezali ni kitabu kizuri kinachojaa mashauri na kinaleta mwelekeo, kinaleta maadhibisho na kinafanya watu watoke ndani ya vurugu za maisha, vurugu za kiroho na vurugu za mawazo, na zinawapanga vizuri na kuwakutanisha na Mungu. Na kitabu hichi kiliandikwa na Salomo. Salomo ni miongoni mwa watu ambao Mungu alitembea pamoja nao na walipitia nyakati nzuri na nyakati mbaya, walipitia katika madhaifu na katika nyakati za nguvu, na ni watu ambao Mungu alifanya wajulikane sana katika ulimwengu, na walikuwa na vyeo, walikuwa watu wa heshima, walikuwa na mapato makubwa makubwa, na huku walipitia nyakati ndefu za maisha nao zikawafunza. Salomo nyakati za maisha zilimfunza ya kutosha, na kitabu hichi alikiandika sasa anakuwa mtu mzima, alishaona lile na lingine. Na niliongea hasa juu ya neno usitambuki mipaka. Tuliona neno hiyo katika Mezali ya 22 na mstari wa 28, na kwa sasa tutaona Mezali pale pale 23 na mstari wake wa 10 ni pale tutasema. Tunaona ni ile ile usihamishi mipaka. Na hapa unasema usihamishi mipaka iliyowekwa tangu zamani ili uingie katika shamba la yatima. Shamba la yatima. Acha nisome Proverbe 23 verset 10. Ne déplace pas la borne ancienne et n'entre pas dans le champ des orphelins. Ne dépasse pas la borne ancienne et n'entre pas dans le champ des orphelins. Car leur vengeur est puissant, il défendra leur cause contre toi. Amen. Usihamishi mpaka wa zamani ili uingie katika shamba la yatima, sababu mtetezi wao atawatetea, atawapigania na atakuwa upande wao ili wapate haki yao. Nilipenda kusoma verse hii, naona usemi mkubwa kutambuka mipaka na uingie katika shamba la yatima. Yatima ni mtu mwenye hana utetezi, ni mtu mwenye anafanana kuwa mnyonge na hana ulinzi kamili. Ni mtu mwenye ameachiliwa, ni mtu mwenye iko peke yake, hana watu wanambeba moyoni, hana watu wanaomjali, hana watu wa kumtetea, hana watu wa kumsaidia. Ni mtu ambaye hajaliwi na watu, hawamtazami, hawamfikirii sana. Huyo anaitwa yatima. Na mara uyatima ulionekana hasa kwa mtoto mwenye alipoteza baba na mama, na hao ndio waliitwa ili wamsaidie, wamchukulie, wamlishe tangu bado angali mdogo hadi atakapokuwa na miaka ya kuweza kujielekeza mwenyewe kimaisha na kijamii. Sasa wakati anapoteza wazazi wawili, huyo anaitwa yatima, sababu kwenye pangetoka msaada wa karibu, huyo msaada haupo tena. Sasa hao watu wa aina hii wenye hawana utetezi na hawana nguvu, kuna wale wanaojidai ya kwamba wana nguvu, wanaingia katika shamba za hawa, katika yale madogo walionayo, katika haki zao, wanaingia ndani na kwenda kuziharibu na kwenda kuwanyang'anya na kwenda kuwapora na kwenda kuwasambazia vitu vyao, sababu wao hawana watetezi wa karibu. Ni hapa Biblia ilisema kama Mungu ni baba Wa yatima. Ni kusema iko tayari kuwatetea, yeye ni kinga yao, yeye ni mtetezi wao. Mpendwa, wewe unayehamisha mipaka yako, Mungu amekujalia kila kitu, amekusaidia akakupa nguvu, alikupa ujuzi, alikupa kujuana na watu, alikupa cheo, alikupa pesa, alikupa jamii na amekujalia afya. Lakini haujatosheka na yote uliyopewa. Tazama hivi sasa umetambuka, umeingilia watu wasio na nguvu kama zako, unawanyang'anya, unawaharibia, unawasambazia vitu vyao, na unawashambulia, unawaambia wakiinuka utawaonyesha kile wewe ulicho. Kwa nini uhamishe huyo mpaka wako na upanue katika shamba ya hawa yatima? Kumbuka ya kwamba Mungu ndiye mtetezi wa yatima na yuko tayari kuwatetea, na atakapowatetea atasimama upande wao ili ashindane na wewe. Na uko nani ili ushindane na Mungu? Ujue ukipigana na mnyonge, ukipigana na huyu yatima, unainua vita na Mungu. Mungu ana nguvu zote na hakuna kiwezacho kumshinda Mungu. Ukitaka kutambuka mipaka, upigane na Mungu, uinuke kwa Mungu, ujue maisha yako inaharibika. Sasa ukiinuka, unaingilia mtu mwenye unatambuka mapato, unatambuka uwezo, unatambuka ujuzi, unatambuka nguvu, unataka umuonee, mponde kimabavu sababu una nguvu na uwezo fulani. Ujue huyo ni yatima mbele zako. Unatambusha mipaka yako, unaingia katika shamba lake, ujue Mungu haruhusu hiyo na afurahii. Mpendo uliofanya hivyo, na wewe ambaye unashauriwa kufanya hivyo. Kwa sasa mila zetu tunaona watu wengi wanaenda kwenye matribunal, kwenye makesi, hasa makesi yanahusika na udongo, hasa yanahusika na vitu. Watoto ambao wameachwa na wazazi wawili, baba zao wadogo, mama zao wadogo, wajomba zao, wanaingia mpaka kuwanyang'anya haki walioachiwa na wazazi, na wanajipatia, na wanaona kama hiyo ndio akili na hekima na ujuzi, na wanarithisha mali ya yatima kwa uzao wao. Wanasahau ya kwamba ni laana wanakokotea jamii, na Mungu hajaifurahia na iko tayari kuipigania na kuitetea. Kwa nini basi muwadhulumu na muwaonee wasio na nguvu? Ningekusihi mpendo unayenifuata juu ya hii, shamba yako ina mpaka wake. Usihamishi hapo kwenye uliwekewa ili uingie katika shamba ya wasio na nguvu, ya hawa wasio na utetezi, hawa wanyonge. Mungu hatakufurahia. Na kama Mungu hakufurahii, ujue madhara mabaya lazima yatokee. Na mimi unanisikia, utajirudi na utakaribia watu wa Mungu wakusaidie, na utawakaribia wakupatie mwelekeo namna gani unaweza kujipatanisha na hawa ambao umenyanyasa na umewapora, umewaonea, ukawanyang'anya vitu vyao. Naamini ukifanya hivyo Mungu atakurudi na atakufurahia. Mungu akubariki. Asante.